Tayari tuko Singida hivi sasa, tutafanya mazoezi mepesi mepesi sana jioni ya leo Namfua. Kesho tunakwenda kucheza na Singida. Ni mechi ambayo kila mwana Simba anaitarajia kuona kwamba tunapata matokeo, kwa sababu tunahitaji kihesabu ni points 2, lakini hakuna matokeo yanaweza kupa points 2, aidha points 1 ama 3 ama upate kitu. Points 1 inatutosha kuwa mabingwa katika nadharia, kwa sababu utafikisha points 89, lakini ukiangalia goal difference baina ya sisi na anayefuata tumemzidi goli 30, yani goli 30. Kwa hiyo ili sisi tusiwe mabingwa kama tukitoa draw mfano kesho, yani amfunge Mbeya City 10 alafu amfunge Azam 20, au sisi tufungwe mechi zilizofuata kwa idadi ya magoli. Lakini sisi hatuendi kutafuta sare. Mwaka jana tulikuwa na bahati, wakati tuko njiani tunaelekea Singida tukatangazwa kuwa bingwa, lakini the next game ilikuwa na Singida na safari hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna bahati, nakumbuka tuliwafunga pale goli 1. Kwa hiyo ni uwanja wetu wenye bahati hasa katika nyakati za ubingwa. Tutakwenda kusaka ubingwa kesho. Singida kwanza ni timu nzuri, wala hutakiwi kuidharau, ni timu nzuri, cheza vizuri, wamejipanga, ingawa na matatizo ya kama walivyosema, matatizo ya kiuchumi ambayo Mungu atawajalia huko mbele ya safari wanaweza kukaa vizuri, lakini bado ni timu nzuri, tunawaheshimu na tunaamini watakuja kupambana ili kutuzuia.
Kesho tuna mchezo dhidi ya Simba, mchezo ambao una umuhimu kwa pande zote mbili. Kwanza sisi kama Singida United tuna umuhimu wa huo mchezo kwa sababu nafasi tuliopo, nafasi ya 9 kuna msimamo wa ligi, sio salama sana kwa jinsi ambavyo timu zimefungana. Kwa hiyo tunahitaji sana pointi 3 kwenye mchezo wa kesho. Lakini Simba pia wanahitaji kutangaza ubingwa kupitia mchezo wa kesho. Lakini kifupi mimi ninachotaka kuambia ni kwamba Singida United tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa kesho. Lakini vile vile kwa Simba ni kwamba hatutamani na wala hatuhitaji kuona Namfua unakuwa ni uwanja wa kutangazia ubingwa kwa Simba kwa siku ya kesho. Kwa hiyo kwa heshima ambayo Simba tunaiheshimu, licha kwamba na kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku ni kwamba Singida United ina wachezaji 11 ndani ya uwanja, Simba ina wachezaji 11 ndani ya uwanja. Kwa sisi kama Singida United na kwa maandalizi ya kocha Felix Minziro na jinsi ambavyo tumeunganisha nguvu kama mkoa, kama viongozi wa timu, ni kuhakikisha kwamba kesho Singida United inapata point 3 muhimu. Kwa hiyo kwa game ya kesho watatusamehe Simba, sababu tunahitaji kutumia uwanja wetu wa nyumbani, na kauli mbiu ni ile ile, kila mtu ashinde mechi zake za nyumbani. Na sisi kama Singida kesho tunahitaji kushinda mchezo huo. Maandalizi yamekamilika, hatuna mchezaji hata mmoja ambaye ni majeruhi, na tayari tuko kwa maandalizi kwa ajili ya mechi ya kesho. Msisitizo wangu mkubwa ni kwa wana Singida ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao dakika zote 90. Tunachohitaji ni point 3 muhimu ili tubaki kuwa salama kwenye msimamo wa ligi.